Katika sehemu ya mazungumzo ikiwa ni jahala sehemu ya kwanza, na miongoni mwa wageni niliokuwa nao naye Dr. Othman Kiloloma, yeye ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya tiba ya mifupa MOI ambaye ipo Muhimbili pale, lakini pia ameongozana na Alfan Kiwamba, yeye ni afisa mawasiliano wa GSM. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwanza kwa kuanza kwanza kwa sababu ni ujio wenu ni kwa ajili ya kuzungumzia kambi ambayo itahusisha upasuaji kwa watu wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Tuangalie ukubwa wa tatizo ukoje. Nikianza na dokta.
Tuna estimate Tanzania kutokana na study ambazo tumezifanya, tuna wagonjwa takriban 4,000 wanaozaliwa na matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini wale ambao tunawaona mahospitalini hawafiki hata 600 kwa mwaka wagonjwa wapya. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanapotelea katika tiba asili, wengine wanafichwa ndani, wengine hata wanauawa ikichukuliwa kwamba ni bahati mbaya wameweza kuzaliwa hivyo. Kwa hiyo katika imani zetu hazikubaliki kwa baadhi ya makabila wanawaua watu hao.
Nikibaki kwako, nini msingi wa tatizo? Kitu gani kinachosababisha watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa?
Kwenye upande wa vichwa vikubwa, anaweza akazaliwa kwamba ule mfumo wa maji yanapotembea ndani ya kichwa inakuwa imeziba, au anaweza wakawa haijaziba kazaliwa vizuri, lakini akishazaliwa kichwa anapata homa kali ambayo inashambulia zile coverings za ubongo zinazokava ubongo. Matokeo yake maji yanakuwa hayanyonywi, kwa hiyo yanakuwa mengi. Kwa hizi ni sababu kuu mbili, aidha imeziba au hainyonywi. Lakini wote tunazalisha maji ndani ya vichwa vyetu, na haya maji yanazunguka kichwa na mengine yanakuja kuzunguka kwenye uti wa mgongo. Wakati mgongo wazi ni tatizo ambalo linasababisha kubwa ni ukosefu wa virutubishi, zaidi ni folic acid ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani. Mtu asipokula katika kipindi ambacho anategemea kupata mimba, wakati una mshipa wa fahamu unajiunda, unashindwa kujizungusha vizuri, matokeo yake yanatoka huo uvimbe ambao unakuwa aidha kwenye mgongo toka chini, katikati au juu. Na hii inasababisha matatizo mbalimbali, aidha akawa miguu isifanye kazi, na anaweza akashindwa kucontrol kinyesi na haja kubwa na haja ndogo. Na matatizo haya kwa vile yanatibika na yanawapata watoto wadogo, tulidhani kwamba kuna umuhimu wa kuendesha hii kambi na kuweza kuwasaidia kule walipo.
GSM imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo maandalizi kwenye hii kambi ambayo itaenda kufanyika. Kitu gani kimewasukuma kuwa kama wadhamini kwenye hizi shughuli za upasuaji?
Sisi kama GSM Foundation ni taasisi ya kusaidia jamii katika sekta mbalimbali, lakini sasa hivi tumejikita zaidi katika kusaidia afya na elimu. Takriban mwezi mmoja umepita, tulitembelea Muhimbili pale, tukakutana na dokta, basi akatu approach kwa sababu kulikuwa kuna mapungufu ya vitanda pale. Tukaona kwamba tudonate vitanda, then baadaye akatuambia kuna tatizo lingine ambalo linawasumbua sana vijana wetu wa Kitanzania, especially watoto wadogo, hilo la vichwa vikubwa na mgongo wazi. Basi tukamwambia tutakaa chini na tuangalie jinsi gani tunaweza kusupport. Siku zikatimia, akatuonesha utaratibu, akatuletea proposal, tukasema basi tutasupport hii kitu. Kwa hiyo sisi tutachofanya tutasupport 100% matibabu ya watoto wote ambao watakaojitokeza katika mikoa husika.
Dokta, nikirudi kwako kuhusiana na tatizo la watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa na migongo wazi, kuna tetesi wanasema mfumo wa maisha ya mama mjamzito katika ulaji ndio inaweza kasababisha haya yote kutokea. Nini ukweli wake?
Tofauti yake ni kwamba tunapozungumzia mfumo wa ulaji mara nyingi ni wakati ambapo hajapata ujauzito, lakini kwa kwenye kipindi cha kuzaa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tatizo hili linatokea wiki 6, mara nyingi linatokea wiki 6 za anapopata ujauzito. Wakati anajiuliza, je, niko mjamzito au sio, ngoja niangalizie, tayari hili tatizo limeshatokea, especially la mgongo wazi. Kwa hiyo tunashauri mfumo wa ulaji ni wakati ambapo hawapo wajawazito, anapokula mboga za majani, matunda mbalimbali kwa wingi, then ni rahisi akapata folic acid za kutosha, ili anapopata ujauzito anaweza kupona vizuri. Tofauti yake ni kwamba Asipofanya hivyo akapata folic acid wakati yuko mjamzito, wengi wanaenda katika wiki ya mwezi wa 3 hadi wa 4 clinic, anapewa folic acid, hazisaidii, tatizo linakuwa limeshatokea. Kwa hiyo wale kina dada waliopo vioni, wanaofanya kazi, wanaotegemea kupata watoto, inabidi wale hizi mboga za majani na matunda ya kutosha na mara kwa mara na ipikwe vizuri kuliko kula chips mayai, chips kuku peke yake.
Ndo vyakula vyao sana mjini. Nikirudi kwa Mr. Alfan Kiwamba, hii ni mara ngapi nyinyi kufanya udhamini kwenye masuala ya afya?
Tumefanya udhamini wengi kwenye afya. Tunajenga wodi ya wazazi wa mama wajawazito Mwananyamala, kwa chumba cha upasuaji, sehemu ya mapumziko kama ghorofa 4 hivi. Nafikiri itakwisha mwezi wa 11 au 10 hivi itakuwa iko tayari. Na pia tumesha donate visima kwa manispaa ya Kinondoni, visima kama 20. Katika elimu madawati 3000 Kinondoni. Tumeshajenga shule Mabwepande. Tumefanya mambo mengi, mambo mengi sana.
Dokta, upasuaji huu unaenda kufanyika maeneo gani hasa?
Tunategemea kambi hii, tulivyoongea na wenzetu ambao wanatufund, ni kwamba tutafanya Tanzania nzima, lakini tutafanya kwa phase. Kwa alafu tutakwenda hatua ya kwanza, tutarudi tutatathmini, tutaenda hatua ya pili ili tuweze kuboresha, tutarudi tutathmini ya tatu na ya nne. Kwa hiyo katika hii hatua ya kwanza tunategemea kwenda Mwanza, Shinyanga, Singida, Dodoma na Morogoro. Safari nzima hiyo itachukua siku 22 takriban, tutakaa around siku 4 4 kila mkoa, na tutafanyia katika hospitali kubwa. Kwa Mwanza tutafanyia Bugando, na Shinyanga, Dodoma na Singida tutafanyia katika hospitali za mikoa hadi Morogoro. Sababu ya kufanyia hivyo ni kwa sababu ya upatikanaji wa vifaa vya theater vilivyo bora na dawa za usingizi ambazo ziko salama. Kwa hiyo that's why tutafanyia katika hospitali hizi kubwa.
Mmeangalia nini katika kuanza maeneo hayo Mwanza, Morogoro? Mwingine anaweza kusema kwa nini sianze Dar es Salaam au kwa nini sianze Tanga, kwa nini sianze Iringa? Mmeangalia nini hasa kwenye kuanza maeneo hayo?
Kwanza tuna uzoefu wa kwenda Mwanza, tulishawahi kwenda kambi kama hizi kabla, kwa hiyo tunajua walichonacho na tunajua ni kipi ambacho kimepungua, na kuna wagonjwa wengi tuliwakuta mara ya kwanza wana matatizo hayo, na tuna data registry yetu inaonyesha kwamba wengi wanatoka maeneo hayo, lakini tukaona ni vizuri kushuka na Shinyanga na Singida kutokana na walivyo eneo hilo nalo ni moja. Tunapozungumzia Lake Zone ambayo inashikiliwa na Mwanza, ina mikoa mingi sana nadhani kuliko zoni nyingine yoyote ile. Kwa hiyo tukadhani tuanze huko tuweze kupita, alafu baadaye tuende mikoa mingine. Kwa tulianza kwenye uzoefu. Tuna kanuni kwenye udaktari, unapofanya kitu kama unatakiwa uanze kugumu au kwepesi, anza kwepesi kwanza, fanya kugumu mwishoni.
Kugumu, sio kugumu kuanza alafu kwepesi ndio. Sawa, nawatakia kila laheri. Mzee wa GSM hapo umegusia hapa, mnaboresha vituo vya afya, umeona Mwananyamala mmeanza nako. Vijijini vipi, mnafika kweli? Maanake huko ndo changamoto kubwa sana kwenye masuala ya afya.
Lengo ni kuzunguka nchi nzima. Tumeanzia Mwananyamala kwa sababu tumeona kuna uhitaji huo, na kwa sababu Dar es Salaam kama unajua mzigo mkubwa unakwenda Muhimbili. Sasa Kinondoni hospitali yetu ya wilaya ndio ile, lakini unakuta hawana chumba cha upasuaji, kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini pia tumechimba visima Manyara, visima 5, na pia tunataka kutengeneza wadi ya mama wajawazito kule Manyara. Kwa hiyo lengo ni kuzunguka nchi nzima, hatutofanya tu Dar es Salaam peke yake.
Dokta, tatizo la vichwa vikubwa, inawezekana wengine wanakuwa na imani za kishirikina wakiamini kwamba ni tatizo ambalo pengine la mkono wa mtu. Wapo ambao wanaficha watoto wao nyumbani. Mnapo sio mara ya kwanza kufanya shughuli hizi, kwenda mikoani kufanya shughuli za upasuaji, mshawahi kukutana na changamoto hiyo, watu hawajitokezi kwa ajili ya kuficha watoto wao nyumbani, kitu kama hicho ushawahi kukutana nacho?
Kiuhakika kuna kesi ambazo za watoto wanajificha nyumbani, lakini kwa sasa tunakoelekea ufahamu wa watu wengi umekuwa mkubwa sana. Jamii imekuwa inatambua matatizo haya, lakini vile vile hata kama yule mtu hatambui, unakuta jirani anatambua. Kwa hiyo wamekuwa mara nyingi wanakuwa exposed. Sijui kwa maeneo ya vijijini ndani kabisa hatujafika, Lakini tunaona watu wengi kuna mwamko, na hata dhumuni la kuongea na vyombo vya habari na kuwafuata huko walipo ni kuongeza huu mwamko kwamba hili ni tatizo la kawaida, linajulikana kidaktari na tiba ipo, na ukiwahi mapema mtoto anarudi kama kawaida. Kwa hiyo hili hasa ndio lengo, lakini kuweza kuovercome hizi imani ambazo potofu.
Kambi hii itahusisha madokta kutoka Muhimbili tu au mtawatumia na hata wale sehemu kule mnazoenda?
Lengo kuu ni tatu. Kwanza kwenda kuwatibu hawa. Kwa hiyo cha pili kwenda kushirikiana na madaktari wale wa pale na kuweza kutoa knowledge ya namna ya upasuaji huu, kwa sababu wako madaktari wa upasuaji wanapasua matumbo, wanapasua vingine. Kwa tutawaelekeza upasuaji huu unatakiwa ufanye nini na ufanye hivi. Kwa tutakuwa kuna hizo za kufundisha, tutakuwa na system za kufanya nao pamoja operation na kuwashirikisha. Tutakapoondoka huku nyuma tutaacha huduma endelevu, kwamba tuna mtaalamu ambaye tumemwacha pale, ana uhakika na anaweza kujielekeza kufanya hivyo. Na wale ambao tutawaona wanafaa zaidi, tunaweza tukaja nao kwamba waje huku Moi na waweza wakafundishiwa wakiwa hapa kwetu.
GSM, baada ya kambi hii kukamilika, kitu gani pengine kitafuata kwenye masuala ya afya?
Vitu changamoto bado ni kubwa. Maanake tukisema kitu gani kina